Mrengo huo wa upinzani kuweza kuangalia ni yapi yatakuwa yanafanyika. Na rais mstaafu Uhuru Kenyatta ametoa wito kwa rais mteule wa Nigeria Bola Tinubu kufanya mazungumzo ya maridhiano na wapinzani wake kwenye uchaguzi mkuu uliokamilika nchini humo. Akitoa hotuba yake kwa maandalizi ya uapisho wa rais nchini Nigeria, Uhuru akirejelea maafikiano ya mwaka 2018 kati yake na kiongozi wa upinzani wa Kenya Raila Odinga, amemtaka Tinubu kufuata nyayo hizo ili kukuza umoja baada ya tofauti kutokana na msimu wa siasa za uchaguzi. Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Saa chache kabla ya rais mteule wa Nigeria Bola Tinubu kuapishwa kuchukua hatamu za uongozi nchini humo, rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta ametoa changamoto kwake kutoa nafasi ya mazungumzo kati ya upande wake utakaobuni serikali na wale walioshindwa kinyang'anyironi.
I encourage you to surround yourself with the voices of those who will counterbalance the hardliners that feel entitled to a piece of your office. You will lose nothing and gain everything by reaching out across the political, ethnic, and religious lines to those who may feel aggrieved by your victory in one way or another. Please allow them to exhale and be part of your vision for a greater Nigeria.
Kwenye marejeleo ya matukio ya tarehe 9 mwezi Machi mwaka 2008 ambako Kenyatta na mpinzani wake siasani Raila Odinga waliafikia kuweka kando tofauti zao almaarufu handshake, Uhuru Kenyatta amemtaka Tinubu kufuata mkondo huo kwa minajili ya kuziba ufa wa tofauti za baada ya uchaguzi na kuwaleta wananchi na viongozi pamoja pasi na kuzingatia maegemeo ya kisiasa.
As president, you must learn very quickly to lead those who love you and those who loathe you with equal passion and commitment, because you are now the father of all.
Hata hivyo, nyumbani nchini Kenya, wosia wa rais mstaafu Kenyatta wa mazungumzo unazidi kukumbwa na mawimbi. Wahusika Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wakipimana nguvu kila kukicha, wote wakifutilia mbali uwezekano wa maafikiano yoyote sawia na yale ya Rais Kenyatta na Raila Odinga.
I want to tell you there will be no handshake, but there will be an engagement in Parliament on the issues that have been raised.
We have never talked about a handshake. That is a language coming from the other side. They're the ones who have been saying, oh, these people wanataka tu handshake, nusu mkate, and so on. Take it to Mr. Gachagua. Tell me, I don't even want to shake his hands.
I use my voice and my platform to persuade, especially those in power, that a dialogue with those in opposition to their victory is not a weakness, nor is it a denial of their victory, but rather a much-needed tool that creates a more inclusive Kenya.
Jumatatu, Rais mteule Bola Tinubu ataapishwa mjini Abuja kwenye sherehe ambayo itahudhuriwa na waziri mwandamizi wa Kenya Musalia Mudavadi akiwakilisha Rais William Ruto. Kenya inatumai kuboresha uhusiano kati yake na Nigeria kwenye sekta ya kawi, kilimo na teknolojia. Jeff Kirui, KTN News.
Wabunge wa Kenya Kwanza wameendelea kuwashawishi wananchi kuunga mkono mswada tata.